IRGC wanasema, lakini kuna shambulizi limeelekezwa kwenye meli ya kampuni ya ADNOC Abu Dhabi, kampuni kubwa ya mafuta ya Abu Dhabi. UAE condemn Iran attack on ADNOC tanker in Hormuz Strait. Saudi Arabia also condemn Iran attack on UAE tankers. Nadhani hizi tunaweza tukaanza nazo na tukazipitia. Falme za Kiarabu siku ya Jumamosi zililani shambulio la Irani dhidi ya meli ya mafuta ya kampuni kubwa ya nishati ya Abu Dhabi National Oil Company ADNOC ambayo inamilikiwa na serikali. UAE imeelezea kulani na kukataa shambulio la uadui la Irani lililolenga meli ya mafuta ya kampuni ya ADNOC kwa kombora wakati wa kuvuka mlango wa bahari wa Hormuz, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ilisomeka. Taarifa hiyo iliongeza kuwa shambulio hilo lilikuwa ni ukiukwaji mkubwa wa azimio la Baraza la Usalama nambari 2817 ambalo linasisitiza uhuru wa usambazaji na kukataa kulengwa kwa meli za kibiashara au kuvurugika kwa njia za bahari za kimataifa. Iliita zaidi kulenga usambazaji wa kibiashara na kutumia mlango wa bahari kama chombo cha shinikizo au usaliti wa kiuchumi na vitendo vya uharamia, na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Irani ndio wanachofanya. Kinachoonya kwamba vitendo hivi vinahatarisha utulivu wa eneo hilo pamoja na watu wake na usalama wa nishati duniani. Mapema siku hiyo, ADNOC iliripoti kwamba moja ya meli zake kubwa ililengwa na kombora wakati ikipita njia ya bahari, ikiongeza kuwa hakuna majeraha yaliyoripotiwa na hali ilikuwa imedhibitiwa. Tangu kuanza kwa vita Irani na Teherani zimekuwa Tangu kuanza kwa vita vya Irani, Teherani imekuwa ikilenga meli za kibiashara mara kwa mara katika njia hiyo ya bahari, kuathiri vibaya uchumi wa dunia. Hiyo ni taarifa ya upande mmoja iliyotolewa na UAE ambao ndio meli yao imehusika au wao ndio walioshambuliwa. Sasa mapema pia leo mida ya dhuhuri au kuelekea alasiri, Saudi Arabia ililani shambulio la Irani dhidi ya meli ya mafuta ya kampuni kubwa ya nishati ya Falme za Kiarabu ADNOC katika mlango wa Hormuz. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia inaelezea kulani na kukataa kwa ufalme wa Saudi Arabia kwa maneno makali zaidi kuhusu kulenga meli ya mafuta ya Falme za Kiarabu wakati wa kuvuka mlango wa Hormuz. Taarifa ilisomeka isisitiza kwamba mashambulizi haya yanajumuisha shambulio dhidi ya usalama na usalama wa usambazaji wa baharini na usalama wa usambazaji wa nishati kote duniani. Taarifa hiyo ilisema zaidi kwamba kuendelea kwa Irani na mashambulizi haya kunachukuliwa kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria na kanuni za kimataifa ikiwemo azimio la Umoja wa Mataifa namba 2817 ambalo linatoa uhuru wa usambazaji. Ufalme unaibeba Irani au ufalme unaibebesha Irani jukumu la kuendelea kwake na mashambulizi haya ya kikatili, taarifa hiyo ilisema, ikitaka kukomeshwa mara moja kwa makosa haya ili kuhifadhi utulivu na amani ya kikanda. Ilirudia mshikamano na Wasaudi Arabia, ndugu wetu wa damu, na hatua zinazochukuliwa kudumisha uhuru na uwezo wake. Mapema siku hiyo, ADNOC ilikuwa imeripoti moja ya meli yake kubwa kulengwa na kombora wakati ikipita katika mlango wa Hormuz. Nimeanza na hii taarifa alafu nakukumbusha, katika moja ya kauli yake Rais Donald Trump aliweka ahadi kuwa shambulio lolote la Irani kwenye meli litajibiwa kwa Irani. Yaani pale Irani itapogusa meli yoyote, basi Marekani itajibu, yani italipiza kisasi kwa hiyo meli kushambuliwa na Irani. Na Trump akaenda mbele zaidi akasema kuwa hata shambulizi lolote litakalofanywa na Wahuthi, atayebeba lawama ni Iran na mashambulizi yataelekezwa ndani ya Irani. Marekani tangu Jumatano ile iliyopita hajafanya shambulizi lolote ndani ya Irani wala hajagusa lolote, lakini katika kipindi hiki tunashuhudia zaidi ya meli 4 mpaka 5 zimepata mashambulizi tofauti tofauti kutoka kwa Irani katika kujaribu kupita kwenye mlango wa bahari wa Hormuz. Taarifa ya nchi mbili, UAE, Saudi Arabia, wanalaumu mashambulizi ya Irani wakiyahusisha na kifungu cha mkataba wa Umoja wa Mataifa namba 2817 kuwa haikustahili Irani kufika hivyo. Lakini nchi hizi mbili ziliweza kuidhinisha mashambulizi na kuruhusu ardhi zao zitumike kuishambulia Irani kinyume kabisa na utaratibu wa Umoja wa Mataifa, bila uhalali na ushahidi.
wa kile ambacho kinachotafutwa bila idhini ya Baraza la Usalama na bila chochote. Nchi hizi ziliruhusu Marekani na washirika wengine watumie ardhi zao kuanzisha mashambulizi kwa Irani. Leo hii naweza nikasema kuwa hawa wanavuna kile ambacho walikipanda. Yaani wanavuna kile ambacho walikipanda. Hakuna kusema kuwa tunahalalisha au tunaona sifa ya Irani kushambulia meli za kimataifa ambao inatuletea athari kubwa zaidi hata sisi kwa upande wa pili. Lakini sisi tunachosisitiza sio majibu ya Irani kwenda kushambulia meli zinazopita za kimataifa. Tunachosisitiza kuwa ulimwengu unatakiwa kuwa na haki kwa wote bila kujalisha nani anakuwa nani. Haiwezekani kuwa wanaoyaanzisha haya. Unajua, mwanzo wa vita hii Irani walisema hivi: yoyote anayeanzisha matatizo kwenye nchi yetu akategemea kuwa pale matatizo yatapokolea kwetu yeye atafaidika na hayo matatizo, basi anajidanganya sana, kwa sababu hawezi kufaidika. Yaani hawezi kufaidika yoyote ambaye ametusababishia matatizo ili aje astarehe yeye, haitokuja kutokea. Kwa sababu hiyo ukichukua kuwa huu ni utekelezaji wa ahadi zao kuwa Saudi Arabia na UAE wameshiriki kwa kila hali hii hali ifike hivi. Kwa hiyo pale wanapokutana na maumivu haya wasilalamike. Wakati wao wanalalamikia meli zao kuguswa, Irani amezika raia wake 3400 wakiwemo na viongozi wakubwa. Athari kubwa, watoto wameuawa na kila kitu kimeharibiwa kusudi kabisa katika kile ambacho kimefanywa kutokea katika nchi zao. Yaani wao wanapolalamikia meli yao imeshambuliwa na hakuna majeraha, hakuna lolote, ila athari imepatikana, Irani wao wanaishi kwenye uharibifu mkubwa na wanazikana katika vifo vikubwa vingi. Wa Irani 340 waliuawa juzi tu kwenye mashambulizi ya siku 12. Wa Irani 340 wamezikwa katika mashambulizi tu ambayo yanaakisi na yanatoka katika hizi hizi nchi ambazo zinalalamika meli yao kuguswa. Kwa hiyo kama wangekuwa fair sana, wasingeanza kutupeleka huku wanakotaka kutupeleka, wangesimamia kwenye uhalisia na ukweli wa chanzo cha matatizo haya ambayo tunayapitia hivi sasa. Kiasili haya matatizo yanatoka wapi na yamesababishwa na nani? Wao si sehemu ya matatizo au wao pia wameshiriki kuwa sehemu ya matatizo? Kama wao ni sehemu ya haya matatizo, basi kabla hawajaanza kutoa haya malalamiko yao, walipaswa kwanza kuangalia kwa nini tumefika hapa tulipofika. Walinzi wa mapinduzi ya Irani IRGC walisema Jumamosi kwamba kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz hakuhusiani na mazungumzo ya Irani na Omani, bali kuna masharti ya Marekani kukubali masharti ya Irani. Afisa wa Marekani siku ya Ijumaa aliripoti maendeleo kati ya Irani na Omani ambayo yanaweza kuufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz hivi karibuni na hivyo kurejesha mauzo ya nje ya mafuta ambayo yamevurugwa na vita vya Marekani vya miezi 5 kuelekea 6. Kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz kunategemea mifumo na masharti maalum ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na hakuhusiani na mazungumzo kati ya Iran na Omani. Shirika la habari la Tasnim la Irani lilimnukuu msemaji wa IRGC Hossein Mohebi akisema hayo. Kwa hiyo wamerudi kutukumbusha kile walikisema kuwa mazungumzo yetu na Omani hayahusiani kabisa na kufunguliwa kwa mfereji au kufunguliwa kwa lango la Hormuz, lakini lango hili linaweza tu kufunguliwa pale Marekani atapokubaliana na masharti yetu. Akikubaliana na masharti yetu. Wakati nilikuwa nazungumza kuhusu kushambuliwa kwa meli, nikaanza kwa kukuambia makubaliano ya Saudi Arabia, Uturuki na Pakistan. Nikakuleta katika mjadala unaoendelea duniani hivi sasa, hasa Middle East, yani Mashariki ya Kati. Kuna mjadala mrefu sana unaoendelea kuhusu hiki ambacho kinaendelea. CNN imeandika makala kadhaa kuhusu hali ilivyo na utaratibu ulivyo au kunakoelekea. Kwanza, kwa nini? Unajua, nilikuwa najiuliza kuwa huu mkutano uliofanywa siri sana ukampeleka kiongozi wa Pakistani pamoja na kiongozi wa Uturuki. Kuna mtu mmoja alinitumia message akaniambia, Rahby, kwa jicho langu huu muungano wa Saudi Arabia kuna nchi nyingine zitajiunga, kwa sababu ukiangalia jicho la tatu, huu ni muungano umeungwa kwa sababu ya kupambana na Israeli. Nikamwambia bado huelewi, bado hujaelewa. Israeli ni mshirika wa huu muungano. Kama huelewi, Israeli yuko hapa, ni mshirika wa huu muungano.
Pakistan ndio nchi ambayo naweza kusema ni nchi, kuna mara kadhaa huwa aliniambia unapenda kusema nchi za Kisuni, nchi ya Kisuni. Ukitazama idadi ya raia wa Pakistani, naweza nikasema kuwa ukiondoa washia wa Iran na Iraki, Pakistani ina Shia wengi. Lakini population ya Shia wa Pakistan si kubwa kuzidi Sunni wa Pakistan. Pakistani ina Sunni wengi sana. Kwa hiyo hata uongozi wa juu wa Pakistani zaidi unaongozwa na Sunni, wengi ni Sunni. Kwa hiyo mamlaka ya ndani, yani nguvu ya kijeshi kubwa ya Kisuni inabaki kuwa ni Pakistan. Naweza kusema hivyo, Pakistani, Uturuki, hao wote wana nguvu za Kisuni hizo. Kwa hiyo ndani ya Pakistani Shia wapo, lakini population yao ukichukua na Sunni, Sunni ni wengi. Kwa hiyo population kubwa ni Sunni ndani ya Pakistan. Sawa. Sasa kuhusu muungano huu umeundwa kwa ajili ya kuishughulikia Israeli, Pakistani ndio jeshi linalopokea msaada mkubwa zaidi wa Marekani katika eneo hili. Yaani moja ya majeshi ambayo yako karibu sana na Marekani ni jeshi la Pakistani. Jeshi hili la Pakistani, kama unakumbuka wakati Imran Khan akiwa waziri mkuu wa Pakistani, mgogoro mkubwa zaidi wa uongozi ulikuwa ni kati ya serikali pamoja na jeshi, kwa sababu serikali ya kuwa anaiongoza Imran Khan ilikuwa ni serikali ambayo haihitaji Marekani uwepo wake pale, kwa sababu Imran Khan alikuja kurithi serikali ambazo zilikuwa za kina nani? Pervez Musharraf. Musharraf na Pakistani, unakumbuka kuwa hii ndio nchi ilitumika kama lango kuu la kufanya mashambulizi ya Afghanistani kwenye vita ya mwaka 2001, kina Osama, kina Taliban. Hapa ndio ilikuwa ngome kubwa iliyotumika. Kwa hiyo Marekani aliitumia Pakistani vizuri kwa kuanzisha mashambulizi kwenda Afghanistan. Kwa unapozungumza Pakistan, unataja moja ya majeshi yenye uhusiano wa karibu sana na Marekani, jeshi linalopokea misaada mingi sana ya kijeshi kutoka kwa Marekani. Sawa. Uturuki ni mshirika wa NATO, unamfahamu. Uturuki ni mshirika wa NATO. Jeshi la pili kwa ukubwa ndani ya NATO, ukitoa jeshi la Marekani alafu anafuata ni Uturuki. Ndani ya NATO hakuna Ujerumani, hakuna Uingereza, hakuna Ufaransa. Jeshi la pili ni la Uturuki kwa ukubwa, kwa nguvu. Ne, jeshi kubwa la Uturuki, naweza nikasema hivyo. Sasa mchukue Saudi Arabia hapa pembeni, ambaye ni mshirika wa chanda na pete wa Marekani kwenye ule ufalme. Haya, niambie hapa, hawa wanaweza wakapanga safari ya kuja kumdhuru Israeli? Nikukumbushe tu, ni juzi tu Uturuki imeshirikiana na Israeli na Marekani na washirika wa Kiarabu kuandaa mpango mahsusi wa kumwondoa madarakani aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Kwenye namba huku atakuonyesha kuwa Uturuki ni nchi ambayo inaparurana sana na Israeli. Hata Erdogan mara kadhaa anatuambia kuwa tunakata biashara, sijui tunafanya nini, adui yetu Uturuki. Nenda kasome takwimu za business. Uturuki anapeleka chuma cha kutosha ndani ya Israel. Moja ya nchi zinazofanya biashara kubwa sana na Israeli ni Uturuki. Uturuki anafanya biashara kubwa sana na Israeli. Juzi nimezungumza na wewe kuhusu tamko la Donald Trump la kuwa lazima Saudi Arabia asaini Abraham Accord. Saudi Arabia wakakaa kimya. Watu wanasema mara nyingi kimya maana yake ni yes, umekubali. Lakini niliwahi kuwarudisha nyuma tu hapa kuwa Saudia alishakubali kuanzisha uhusiano na Israeli bila hata uwepo la Palestina. Sasa hapa kuna muungano kati ya Saudi Arabia, Pakistan na Uturuki dhidi ya nani? Ya Israeli. Haingii akilini. Sio dhidi ya Israeli, hii ni dhidi ya Irani. Kwa sababu siku moja kabla ya, naweza nikakurudisha nyuma, siku mbili nyuma nilikwambia kuwa taarifa zilizokuwa zimetajwa kama taarifa maalum, ile sosi maalum, na wakati huo sosi maalum ndio ikatoa taarifa kuwa kuna viongozi wa Pakistani na Uturuki watasafiri kwenda Jeddah kwa ajili ya mkutano. Ilikuwa ni taarifa ya uwepo kuwa kuna mashambulizi yameandaliwa na washirika wa Irani, wale waliopo Iraq pamoja na Wahuthi. Haraka haraka Saudi Arabia, baada ya kuambiwa kuwa kutakuwa na mashambulizi makubwa sana ambayo yataelekezwa kwenye refinery za mafuta, viwanja vya ndege, yataelekezwa sijui kwenye poti na maeneo mengine, akawaita washirika wake wa nguvu, haraka haraka, njoni tuzungumze. Ndio wakaenda Uturuki, wakaenda na Pakistani kwenda kusaini hiyo agreement ambayo ndio nakwambia imekuwa ni ghafla sana. Lakini leo baada ya kusaini ile agreement na Irani kuikejeli kusema kuwa hamna utulivu. Unajua Ibrahim Razai alichosema, amesema hivi: kama Marekani alishindwa kulinda usalama wa Saudi Arabia na ukubwa wake na utulivu na kambi zake zilipokuwa pale, Hawa wote hawawezi kulinda usalama wa Saudi Arabia. Yaani anakusudia kusema kuwa Pakistani hawezi kulinda usalama wa Saudi Arabia, wala Uturuki hawezi kulinda usalama wa Saudi Arabia, kwa sababu aliyekuwa na nguvu Marekani kashindwa kulinda. Kashindwa kulinda. Unajua ukweli kuwa kambi zilizobaki za Marekani Mashariki ya Kati zinazofanya kazi ni chache. Kambi nyingi ambazo zinafanya kazi naweza eneo la Gulf, yani naweza kusema kuwa eneo la Gulf ni kambi chache. Sasa kambi nyingi za Marekani ambazo hivi sasa anaweza kuwa anazitumia ni zile zilizopo Ghuba. Ya, no, not zilizo, naweza nikasema zile ziko Mashariki ya Kati, sio Ghuba. Kambi nyingi za Ghuba zimefungwa fungwa. Nilikuwa naangalia mchoro mmoja wa picha ya satellite ukitaja kambi kambi moja moja ambao umeandikwa na Almayadini, wakawa wanazionyesha baadhi ya picha za satellite zikionyesha kuvurugika kabisa kwa kambi nyingi za Marekani zilizopo pale Khalij au nchi za Ghuba. Na sasa anatumia zaidi kambi zilizopo Mashariki ya Kati. Unapohitaji Mashariki ya Kati unaingiza hadi Kupro, kuwa hii ni sehemu ya Mashariki, yani Ugiriki yote inatajwa kuwa hii ni eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo eneo la Mashariki ya Kati linasogea Uturuki, nani hizo zilizo nje ya Ghuba. Ya sasa hizi haziko ndani ya Ghuba, ziko ndani ya eneo la Mashariki ya Kati, ndio zinazoratibu shughuli nyingi za mapambano kuelekea huko. Sasa Irani wanawaambia kuwa haya makubaliano hayawezi kusaidia lolote, kwa sababu wewe ulikuwa na agreement kubwa na Marekani, umepigwa, Marekani kashindwa kukusaidia, ye mwenyewe akataka umlindie hadi ubalozi wake uliopo Riyadh, kwa sababu hawezi kuulinda. Hii itakusaidia wapi? Amerudia kile kile tu kuwa sera za Saudi Arabia zitapobadilika, haya mambo yote yatatulia, kwa sababu Saudi Arabia anafanya mzingiro wa Yemen. Hawa wa Yemen na wao wamejibu leo hili tamko baada ya haya makubaliano, wakasema kuwa hatufanyi kazi wala hatufanyi mashambulizi kwa remote kutoka Tehran. Sisi hatufanyi kazi au hatuishambulii Saudi Arabia kwa sababu tunaambiwa na Irani. Sisi tunapoangalia maslahi yetu yamekanyagwa, ndio tunapoenda kuishughulikia Saudi Arabia. Kwa hiyo hatuhitaji amri wala ombi la kuishambulia Saudi Arabia kutoka wapi? Teherani. Wao wanarudi kusema pale pale tu kuwa Saudi Arabia ili akitaka kulimaliza hili aondoe kile ambacho amekiweka kwetu. Nadhani tamko la leo kuna kile ambacho kilikuwa kinanukia, unaweza kusema kuwa naweza nikasema kama ni mtego wa Waarabu kuingia kwenye mgogoro civil war, na sasa inaoingiza sio Waarabu, inaingiza Pakistani, inaingiza na Uturuki, kwa sababu hii ni naweza nikasema huu ni mtego ambao Israeli amewategea muda mrefu sana. Kama wao kwa wao wanaweza kuparurana. Hebu fikiria leo kuibuke mzozo, Pakistani yuko ndani, Uturuki ndani, Saudi Arabia ndani, Irani ndani, na nchi zingine zote zitaingia pale, yani zitavurugika. I say itakuwa sherehe ndani ya Tel Aviv, watagonga glasi sawa sawa, kwa sababu wanaenda kuua ndege wote katika jiwe moja, kwa sababu hao wote watamalizana nguvu. Kila mmoja atashambulia maslahi ya mwenzake, kila mmoja atashambulia maslahi ya mwenzake, wote watakuwa weak, yani watakuwa dhaifu, na Israeli ndio atazidi kujiimarisha. Maanake sasa hivi vita yake kubwa kuwa ukubwa wa hawa unawasumbua, wakati yeye anawaza kuwa kama Marekani angemsaidia akamalizana na Irani aliyekuwa anafuata step, ima angeenda kushughulika na Uturuki au Pakistani. Sasa Pakistani na Uturuki moja kwa moja wameingia kumalizana na nani? Na Irani. Nani anasherekea? Haya, akili kwenye kichwa zao.
Rahby Digital, haki na ukweli.